Na mtazamaji wa Cawabe Sport, mchezo umetamatika baina ya Simba Sport Club na Fountain Gate na mchezo umeenda sare ya kushindana bao 1-1, na hapa niko na Mwarabu ambapo wametoka kuangalia mpira. Mwarabu vipi?
Ah, safi safi.
Kwema?
Kwema kwema.
Mbona kinyonge sana?
Ah, tumepoteza pointi mbili tena, mtani kashaka juu.
Pengine ubaridi sasa unausikia.
Ah, I'm speechless, lakini ndo football ilivyo. Ndo mpira.
Ladack Chasambi vipi?
Yaani se ngumu hata kuzungumza, sijui unaongea nini.
Tuzungumze tu.
Ndo mambo ya mpira, kafunga alafu kajifunga, ndo football.
Pengine Simba Sport Club imeonekana kucheza sana back pass. Hii kutokana na imetokea kuanzia mazoezini mpaka wamekuja kuleta kwenye pitch. Unaona Simba Sport Club back pass leo zimewasili.
Njia nzuri ya kupoteza muda ni kukaa na mpira. Na moja kukaa na mpira ndo kupiga vile pasi. Na back passes zinakuwa nyingi. Sema ile mistake imetokea basi ndio hivyo, hamna namna.
Wako juu pale.
Tutawashusha. Pointi zetu za tatu wanazo wao. Tutawashusha.
Pengine Mwalimu Fadlu alionekana kubadilika sana hususan kwenye zile dakika za nyongeza kufanya baadhi ya mabadiliko na kuingia kuleta impact yoyote, lakini hamna.
Simba sio timu inayotafuta sare. Baada ya kuona mistake ishatokea na kile ambacho tulikuwa tuko nacho kimepotea, ikabidi apunguze midfield aongeze washambuliaji. Like, wamepambana sana vijana, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa yetu leo. Bahati haikuwa upande wetu. Wamecheza vizuri Fountain Gate, tuwapongeze, wanastahili kupata hiyo pointi moja.
Pengine kwa Pinpin overconfidence leo imemwangusha leo.
Hapana, ile sio overconfidence. Pinpin alikuwa position sahihi. Sema Chasambi katika kukadiria ile back pass yake alipiga kwa shoot alafu ilikuwa juu. Kwa alimchanganya kipa, lakini all in all sisi tunajipanga kwa mechi ijayo. Bado ligi ni ndefu na hii ndo utamu wa mpira, ndo utamu wa ligi yenyewe. Lazima mpishane pale, alafu mwisho wa siku atakayekaa juu atakaa. Manake hii inapelekea mechi yetu na yao tarehe 8 iwe nzuri sana. Sidhani kama tutawacha salama. Yaani hizi hasira zote tutakuja kuwamalizia wao siku hiyo.
Umeanza tena dua kwa Mwarabu.
So dua, kwa sababu njia nzuri ya kumdhoofisha ni sisi kumpiga yeye mwenyewe. Na hakuna namna safari tutamwacha. Hakuna namna.
Kashawaka kule.
Pointi moja anaongoza.
Anaongoza pointi mbili.
Sisi anaongoza pointi moja. Anaongoza kwa pointi moja. Jana alikuwa anaongoza mbili kabla sisi hatujacheza. Leo tumepata moja, ina maana yeye ndo anaongoza kwa pointi moja. Sasa sisi tukija kuchukua tatu kwake, sisi tunaongoza ligi kwa pointi mbili. Yaani kikubwa tu wachezaji wasipoteze confidence. Matokeo kama haya yanaweza kapelekea mechi ijayo tena mkapoteza. Yaani warudi kwenye mchezo haraka. Yaani mechi ijayo wafanye vizuri, mechi ijayo wafanye vizuri tena, iwarudishe confidence yao. Wakirudisha confidence wakikaa sawa, hadi tunakuja kukutana naye wana confidence nzuri. Yaani hapa katikati yeye mwenyewe sidhani kama ana mechi mbili tatu hataangusha point.
Alivyowaka hivi kweli?
Kawaka gani?
Shindi moja moja na
Anacheza na nani alafu anacheza uwanja gani? Sisi tunacheza mikoani. Yeye anacheza na nani? Anacheza uwanja gani? Uangalie na hivyo vitu. Yeye naye atatoka vile vile kama sisi. Kwa mimi sioni kama ana muendelezo wa kucheza mechi tatu asi drop point. Hii ligi ya safari hii ina utamu aina yake sana.
Mpanzu kawaka, ila bahati haikuwa kwake leo.
Bahati haikuwa kwake sana kwa sababu amefanya kila kinachowezekana. Ametoa hadi hii assist ya mwisho hii. Wachezaji wenyewe kwa wenyewe wanajicha. Yaani kwa kusema ukweli bahati haikuwa yetu. Wamejituma wachezaji, wamepambana, lakini bahati haikuwa yetu. Mpira unauma sana yani, unaumiza yani.
Unaumia na matokeo.
Sikutegemea kwa sababu mechi tuliishika, alafu tulijua muda wote sisi tutapata goli la pili. Mistake kama ile, kocha akae na vijana wake aongee nao vizuri, wapunguze back pass. Kama amefanya Chasambi atakuja kulirudia mwingine, na alishafanya Shefondo Maloni. Kwa hiyo ukiangalia mechi tuliyopoteza hata na mtani tulijifunga wenyewe.
Pengine Simba Sport Club hamfungiki mpaka mjifunge wenyewe.
Hilo nalo ni neno. Hiyo ni pointi nzuri. Sasa cha msingi tutakuja kukutana na mpinzani ambaye yuko strong kariba yetu sisi. Huu sio kariba yetu sisi, imetokea tu bahati. Kwenye shirikisho au mtani tutakuja kukutana naye, tukifanya mistake kama hizi tutapoteza mechi nyingine. Hawezi. Unajua wachezaji wakubwa unapocheza nao, mistake moja ikitokea ndio hiyo hiyo mechi inaisha hapo hapo.
Watu wakaenda mbali, lile goli la mliopata nyie, wakasema kana kwamba maamuzi hayakuwa sahihi.
Maamuzi yalikuwa sahihi. Wale yule Aua ni professional.
Na ndio maana alivyochukua mpira akauweka, akamwambia Chasambi nenda. Lile goli lilifungwa na Miquissone. Morrison alichukua mpira kama vile akamwambia Peter, akamwekea. Wachezaji wanaojitambua, yani sehemu kama zile, wale Fountain Gate wangekuwa na experience wangeenda kublock pale ule mpira kabla hujapigwa.
Ila mwamuzi aliyopoteza.
Hamna mwamuzi, wewe unacheza na mwamuzi, zuia mpira kwanza. Wengine waongee na mwamuzi, wewe zuia mpira kwanza. Yaani mmoja katika wale wangekuwa machua na wana experience ya kutosha, wangeenda kumharasi yule au asiweke mpira chini, asipige. Kwao ni somo ametoa, mechi ijayo wala hawezi kufanya mistake kama ile.
Okay, shukrani.
Haya, karibu tena.
Asante.